From Somalia, Uganda, South Sudan, Burundi, even China. Immigrants from these and 18 other nations call Kakuma Refugee Camp, located in the northwestern region of Kenya, home. They are among tens of thousands of refugees around the world who face the threat of being infected with the new coronavirus that causes COVID-19. Humanitarian aid workers say the risk of infections is much higher in camps due to overcrowding and unhygienic conditions. Nevertheless, they are encouraging the population to observe the safety protocol issued by the Ministry of Health. Residents of Kakuma Refugee Camp are aware of their vulnerability.
Owing to the COVID-19 pandemic, for families with children who have different kinds of disabilities, it's a double tragedy. The partners have cut off their support and therefore they have to work extra hard to take care of their loved ones.
Alice Chebet, a mother of five who hails from Uganda, welcomes us to her home in Kakuma 1. Washing hands is a must before entry into her compound. She is not taking chances.
Kuna kuingia hata jerikani yangu iko pale, sijui kama kuna maji. Mkono kabisa, lazima mgeni aingie anawe mikono. Haya, tunachunga, tunanawa mikono, tunajiweka mask.
Her children are not allowed to leave the house. This, she says, is to minimize chances of contracting the deadly virus. Just like everybody else here, she purely depends on donor aid, but the rations have significantly reduced in the wake of COVID-19.
Watoto chakula saizi imepungua, hata kwa ration yenye tunapimiwa chakula ni kidogo. Nikaona acha nikimbizane tu nitafute tafute kibarua, mara saa zingine wamama wanaenda wakifua manguo za watu huko, wengine wanaenda wakipangusa pangusa manyumba za watu wapate. Na mimi naye nashukuru Mungu kwa sababu by just chance nimepata yangu hapa karibu, kampuni hapo ninaenda asubuhi at 6, saa ingine saa 6 nakuja narudi jioni.
Her dilemma further compounded by the dietary needs of her 10-year-old daughter who has cerebral palsy.
Huyu mtoto wakati amezaliwa, daktari aliniambia ako mzuri. Nikakaa na huyu mtoto, nikaona mtoto anapenda kulalalala usingizi, kulalalala. Mtoto ameanza kujikunja hivi, mikono imeanza kujishika hivi, na mimi nabeba beba tu nikiona tu ako sawa na nyonya ako sawa. Nikaanza sasa kuanza kujifunza kuexamine mtoto. Nikaona mtoto akisikia njaa hawezi lia.
Chebet runs a business which has been adversely affected by the pandemic, but she is not giving up, not yet.
Biashara nayo imerudi chini, watu ya dauni wenye walikuwa wanatuletea hata mzigo siku hizi hakuna. Pesa ukipata inaenda kwa mashughuli tu, inaenda kwa mashughuli. Akikula kama ni asubuhi mchele, kama ni asubuhi akunywa hiyo chai ama uji. Hadi saa 4 tena nimpatie chai uji.
Not so far from Chebet's home lives Sarah Biba, a South Sudan national. She arrived in the country in 1996.
Mimi natoka Sudan, shida ni rebel zamani ya Arab. Bwana yangu nakuba 95. Mimi nakuja hapa, shida yangu iko bibu.
Her life as a refugee worsened when her baby developed a mysterious wound. Doctors are yet to establish the cause or even a cure.
Shida yake ni kwa gata kwa Mungu. Hii inatoka kwa nini? Kwa kidonda. Kidonda nakula nyama. Nakula nyama, napima TB hakuna. Napima kansa hakuna. Hii magonjwa yote napima hakuna. Kwa mimi nakaa tu.
Mimi roho yangu nauma sana, kuna Mungu tu, nakaa kwa Mungu.
80% of women in Kakuma Refugee Camp are single mothers. Having children with disabilities complicate their lives more.
Napata chakula kwa ration peke yake, hakuna msaada kwa mahali ingine. Chakula naisha, nakaa tu.
For now, aid workers are preparing as much as they can to handle any emerging cases of COVID-19, but without extra resources, they feel incapacitated.
The supply, the shippings are delayed, and transit of goods across the borders it's also delayed most of the time. We have, for example, this month had to distribute a lower ration scale of cereals because the cereals supply was not sufficient for this month.
Purity Museo, Channel 1 News, at Kakuma Refugee Camp, Turkana County.